Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, waajiri saidieni familia za wafanyakazi wakati huu wa COVID-19, wasihi ILO na UNICEF. Vijana wazidi kuibuka na vifaa vya kupambana na COVID-19. Leo tutakuwa nchini Tanzania. Na leo mashinani, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO apaza sauti kuhusu umuhimu wa watu kuendelea kusalia nyumbani ili kuepuka na kuenea kwa COVID-19 ama virusi vya corona. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Machi 30 mwaka wa 2020. Karibu. Mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, lile la kuhudumia watoto UNICEF na lile la kazi ILO, leo wametoa mapendekezo ya jinsi waajiri wanaweza kusaidia waajiriwa na familia zao wakati huu wa janga la ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19. Flora Nducha anaripoti kamili.
Taarifa yao ya pamoja iliyotolewa leo mjini New York, Marekani, imesema kadri gonjwa hilo linavyozidi kusambaa ni muhimu kusaidia familia kupunguza madhara yake kwa watoto, wakisema kuwa kupoteza ajira, shule kufungwa na ukosefu wa huduma za malezi ya watoto kunamaanisha kwamba familia, hasa zile zenye kipato cha chini, zitahitaji msaada wa ziada. Mkuu wa masuala ya uendelezaji watoto UNICEF, Dr. Pia Rebelo Brito amesema kuwa madhara ya COVID-19 ikiwemo kupoteza ajira, msongo wa kupitiliza na kudorora kwa afya ya akili kutagusa familia nyingi katika miaka ijayo. Kwa watoto wengi walio hatarini, ukosefu wa mifumo ya kutosha hifadhi ya jamii kunaongeza hatari ya wao kutumbukia zaidi kwenye madhara hayo. UNICEF na ILO wanatoa wito kwa serikali kuimarisha mifumo ya hifadhi ya jamii hususan kwa familia maskini, ikiwepo kusaidia waajiriwa kuendelea na ajira na kupata kipato na kuwapatia hakikisho la usaidizi wa kifedha wale ambao wanapoteza ajira zao. Mkurugenzi wa ILO kuhusu mazingira ya kazi, Manuela Tomei, amesema wao wanasisitiza mashauriano na ushirikiano baina ya serikali, wafanyakazi na waajiri pamoja na wawakilishi wa waajiriwa. Mathalan, sera za vitendo ambavyo ni rafiki kwa familia kama vile ulinzi wa ajira za wafanyakazi na vipato vyao, likizo yenye malipo kwa ajili ya kuuguza na kutunza familia, saa za kazi ziendanazo na mahitaji ya mwajiriwa na kupata huduma bora ya malezi ya watoto. Ni kwa kuzingatia msingi huo, mapendekezo ya mashirika hayo mawili ni pamoja na kufuatilia na kufuata ushauri wa mamlaka za kitaifa na kieneo na kusambaza taarifa hizo kwa wafanyakazi. Pia kutathmini iwapo sera za sasa za pahala pa kazi zinatoa usaidizi wa kutosha kwa wafanyakazi na familia zao.
Ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 ukiwa umesambaa katika mataifa 199 ikiwemo Tanzania, ambako hivi sasa idadi ya wagonjwa imefikia 19. Vijana nao wanaibuka na ubunifu mbalimbali ili kusaidia mataifa yao katika kudhibiti kuenea kwa gonjwa hilo lisilo na tiba wala chanjo. Ubunifu wa vifaa vya kudhibiti kuenea umefanywa na kijana mmoja nchini Tanzania, kama anavyoripoti Ahimidiwe Olotu anayefanya mafunzo kwa vitendo katika kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini DaresSalaam.
Jijini DaresSalaam nchini Tanzania, katika moja ya karakana za uchomeleaji vyuma na kutana na kijana Joseph Sanga, mhitimu wa Chuo Kikuu cha DaresSalaam, mbunifu wa ndoo ya kunawa mikono kwa maji na sabuni bila kushika koki wala sabuni.
Matengenezo yake, prototype ya kwanza nilifanya mwaka jana, kwa maana kwamba nilifocus katika kuhakikisha kwamba tunanawa mikono pasipo kugusa koki kwa sababu ya maambukizi ya magonjwa ya kuhara. Kwa hiyo nilifocus kwanza kwenye magonjwa ya kuhara, lakini baadaye baada ya kutokea ile gonjwa lingine jipya baya, basi nikamodify ile prototype ya kwanza na kupata prototype hii ambayo yenyewe kwa sasa ni utanawa mikono kwa kupress pedal, utachukua sabuni pia kwa kupress pedal.
Pamoja na kusema kuwa kifaa hicho hakihitaji umeme na kinamudu mazingira magumu, Joseph akafafanua kinavyofanya kazi.
Lakini na pedo mbili, pedo ya kwanza ni kwa ajili ya sabuni. Kwa hiyo nikipress nitapata sabuni hapa kama hivi. Lakini pedo ya pili ni kwa ajili ya maji, kwa kwamba nikipress na napata maji kama hivi. Lakini kwenye pedo hii ya maji ni kwamba kadri unavyozidi kuipress ndo unavyozidi kuongeza rate ya maji kuflow. Kwa kwamba kidogo maji kidogo unavyozidi kuongeza basi maji yanakuwa ya kutosha zaidi.
Gharama kwa ndoo moja na sabuni na ndoo ya kukingia maji machafu ni shilingi 150,000, Ambapo Joseph anasema faida ni ndogo sana, hivyo anaombi.
Ningepata nafasi au chance ya kuonana na waziri, ningemweleza kwamba ni support kwenye hili, nisambaze hivi vifaa kwa bei ya chini, nipate material bila usumbufu. Kodi ikibidi niangaliwe, nipate namna nzuri ili distribute vifaa kwa watu wengi zaidi wapate kunawa.
Na punde ni mashinani, tutaungana na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa Dr. Tedros Ghebreyesus. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele. Kwa kutumia bidhaa za asili, wanawake wakimbizi kutoka Syria walioko kwenye kambi kubwa zaidi nchini Jordan wanatengeneza sabuni na kugawa kwa familia zilizo na mahitaji kwa ajili ya kusaidia katika kuzuia kuenea kwa virusi vya corona au COVID-19. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Katika kambi ya wakimbizi ya Zaatari tunakutana na wanawake wakiwa katika shughuli za kutengeneza sabuni kupitia video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Hapa wanaonekana wakikatakata glycerin, moja ya kiungo katika sabuni zao. Wanawake hawa walipokea mafunzo kutoka shirika la UNHCR kama sehemu ya mradi wa Zaatari unaolenga kutoa mafunzo kwa wanawake. Mustafa ni meneja wa kikundi cha Made in Zaatari, ikimaanisha ilichotengenezwa Zaatari.
Sisi ni kundi la wanawake waliojifunza kutengeneza sabuni kwa ajili ya kusaidia familia zetu na sisi wenyewe.
احنا مجموعة سيدات تعلمنا على صناعة الصابون، يعني بداية نساعد أنفسنا ونساعد عيالنا،
Wanawake hawa wanatumia viungo vya asili, lakini pia kuna viungo vya ziada. Kwenye video hii ya UNHCR wanaonekana wakimimina mchanganyiko wa rangi tofauti kwenye vyombo vya plastiki vyenye maumbo tofauti.
وبنضيف لها كمان احنا مواد ثانية، ألوان وعطور وكحول، مشان منه مادة يعني بتنظف الإيد ومنه بتعقمها.
Tunaongeza pia viungo tofauti, kwa mfano rangi, marashi na kileo, kwa ajili ya kuifanya iwe bidhaa sio tu inayosafisha lakini pia inayotakasa mikono.
Kwa upande wake, Irene Omondi, meneja wa kambi hiyo ya Zaatari, anasema
It's a very good example of sharing with community and keeping up to the hygiene practices at this time.
Ni mfano mzuri wa kutoa kwa jamii na kuzingatia usafi wakati kama huu.
We as UNHCR, we are empowering the women, training them here in Made in Zaatari to make different items and using their skills that we have trained them in making soap.
Kama UNHCR tunawajengea uwezo wanawake hawa na kuwapa mafunzo ya mradi wa Made in Zaatari kwa ajili ya kutengeneza vitu tofauti na kutumia stadi zao kutengeneza sabuni. Wanafanya kazi nzuri.
They are doing a wonderful job.
lengo la kutengeneza sabuni hizo ni lipi? Anasema
Tunatengeneza sabuni kwa ajili ya kusaidia wakimbizi wa Syria kwa sababu ni bidhaa muhimu.
تعقمها.
programu hii sio tu itasaidia wanawake kuimarisha stadi zao, lakini inahakikisha kwamba wakimbizi wanaweza kunawa mikono yao kwa njia salama.
Na sasa ni mashinani ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa Dr. Tedros Ghebreyesus anatoa wito kwa serikali kote duniani kuendeleza usitishaji wa shughuli za kibiashara ili kukabiliana na janga la virusi vya korona.
We call on all countries who have introduced so-called lockdown measures to use this time to attack the virus.
Tunatoa wito kwa nchi zote ambazo zimeanzisha hatua za wananchi kusalia nyumbani ili kuepusha msongamano na pia kupiga marufuku mikusanyiko ya watu, zitumie wakati huu kushambulia virusi hivi vya korona.
You have created a second window of opportunity. The question is, how will you use it?
Umeweka fursa ya pili. Swali ni je, utaitumiaje?
The last thing any country needs is to open schools and businesses only to be forced to close them again because of a resurgence.
Jambo baya zaidi ni nchi yoyote kufungua shule na biashara ambapo zitalazimika kuzifunga kwa sababu ya kuibuka tena kwa virusi.
Aggressive measures to find, isolate, test, treat, and trace are not only the best and fastest way out of extreme social and economic restrictions, they are also the best way to prevent them.
Hatua kali za kubaini, kutenga, kutibu na kufuatilia watu sio tu njia bora na ya haraka zaidi kwa vikwazo vikali vya kijamii na kiuchumi, bali pia ni njia bora ya kuzuia kusambaa kwa virusi.
Asante sana Dr. Tedros Ghebreyesus kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Elizabeth, New Jersey. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na unaweza kutembelea wavuti wetu ya news.un.org/sw au subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Anold Kayanda na kutakia siku njema. Kwa heri.